Tabia Kera
Katika tabia mbaya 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 ni hii hapa.
Na 001 FM.
Si mtu afai kuonyesha.
Aha, kwenye tabia kera yetu ya leo bwana, leo tunakomesha wale watu ambao wana focus sana na maisha ya watu. Kuna watu ambao kazi yao ni kufocus sana na maisha ya watu. Yaani utadhani wameajiriwa ama wanalipwa kwa kazi hiyo. They are focusing so much na maisha ya watu, of which hawalishi, hawawavishi, lakini they are focusing so much. Yaani kazi yao ni kuingililia life yako tu. Yaani hata kama haiwahusu kabisa, lakini kazi yao ni kuingililia life yako. Yaani kila hakosi swali, akikuona hakosi swali. Every time, mbona hujaenda studio? Mbona leo hujaenda shule? Kwa nini umefanya hivi? Why? Does it concern you? Hiyo haipendezi kabisa. Mimi kama mimi binafsi, hiyo ni kitu ambayo inaniboo na imenikera. Na nadhani hata pale nje nyinyi pia ni kitu ambayo inawakera. Kwa nini ufuatilie maisha ya watu wakati yako haujamalizana nayo? Kwa nini unifuatilie maisha yangu wakati haunisaidii na kitu chochote? Hakuna kitu chochote unachonisaidia nacho, lakini kazi yako ni kunifuatilia tu maisha yangu. Hiyo haipendezi jamani. Kila mtu ana 18 zake. Kila mtu ana mambo yake, kila mtu ana kero yake, kila mtu ana furaha yake. Tufatane, tusifatane, tusifatane jamani. Kila mtu aangalie tabia yake, kila mtu aangalie maisha yake. Kama sijakula niache nilale na njaa mwenyewe, sitaki kula. Kama sijaenda studio leo, si ati nilikuona umeposti, ulikuwa live, unajifanya. Jamani, hiyo ni yangu, hiyo ni yangu. Kwani wewe inakuhusia nini? Leo hiyo ndiyo tabia kera ya leo ambayo imeigusa 001 FM. Na kusema kweli mimi mwenyewe pia siipendi, na nadhani hata pale dadangu Christine na Chieng bado haipendi tabia kama hiyo. Na wale wote pale nje wasikilizaji wangu, sijui what your take on that. Lakini mimi nasema hii ni tabia kera na lazima ikomeshwe.